Sasa tuliporudi Bujumbura kumalizia mkutano, ndipo siku tulipokutana na marehemu Nkurunziza. Nkurunziza hii hata mkiiweka hadharani wala sina shaka nayo. Nkurunziza alitushuhudia mwenyewe tukiwa Ikulu, maanake alituita. Tumefika Ikulu, vitu vya kushangaza. Siku hiyo alikuwa kesho yake ndo anakwenda Umoja wa Mataifa kwenda kuitambulisha serikali yake mpya baada ya kuingia madarakani. Lakini tukaambiwa tusubiri kidogo ule muda ambao tulikuwa tumepewa. Kumbe alikuwa anaongea na baraza lake la mawaziri. Alipopelekewa kinoti kwamba Askofu Moses Kulola ameshafika, akawatangazia baraza la mawaziri kwamba mgeni wetu Moses Kulola ameshafika. Kwa hiyo nakatisha kikao chetu, tutaongea kesho. Wakamwambia hapana, tunamtaka hata sisi. Tunamtaka hata sisi. Akaambia basi niwaombe kitu kimoja tu, tafika mtamsalimia alafu mtatupisha kwa sababu tuna. Akasema sawa. Kwa hiyo tukaonana na baraza la mawaziri, yani wanapiga magoti chini baraza la mawaziri kumsalimia mzee. Mzee akashangaa ni kitu gani hiki? Wakati wa rais yuko sehemu nyingine. Lakini pale tukawa nasikia kwenye ukumbi mziki unapigwa, mziki mzito. Tukawa najua labda amealika kwaya. Baada ya kwa protocol imekamilika, tukaona anateremka kule orofani kuja, simple man. Akateremka pale, wakatangaza kwamba Rais Nkurunziza anakuja, tunyanyuke. Tukanyanyuka. Akamwambia mzee akae. Mzee akasema hapana, huyu ni rais, lazima nisimame. Kasimama, kasalimia. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye kiti kikubwa kama hivi, baba amekaa pale na mama mwenyeji wetu, mimi nimekaa hapo. Kumbe nimekaa kiti ambacho angekaa rais, sikujua. Katikati ya kiti kulikuwa na Biblia. Basi baada ya kuweza kuwasalimia wote, akaja kwanza kwangu kabla ya kumalizia kwa baba. Kanisalimia, akaniambia, Wile, wewe ni kaka yangu, huyu ni baba yangu. Leo utajua kwamba kwa nini wewe ni kaka yangu na kwa nini huyu ni baba yangu. Sikujua. Basi akamsalimia baba tena, rais anapiga magoti. Baba, siwezi kusimama nikalingana na wewe, wewe ni baba yangu. Na anajua Kiswahili vizuri sana. Aliongea mpaka akalia rais. Baada hapo akachukua microphone akaanza kuimbisha pambio. Kwa mtu anaye react, anayeigiza utajua. Lakini mtu aliyeko rohoni utaona, yani aliimbisha pambio mpaka rais unamuona amezama kabisa. Mke wa rais amelala chini. Rais yani amejaa machozi, mate anatiririka. Baadaye ndio ibada ikaanza, akasema naomba nieleze kwa nini yote haya yanafanyika. Babu, unaona kikundi hiki cha uimbaji? Hii sio bendi ya kukodi. Hawa ni wajukuu zako, ni wanangu katika roho. Hawa ni makamanda wa jeshi, wengine majenerali, makapteni wa jeshi, watu gani hawa? Hawa wazazi wao wamekufa vitani. Mimi niliwachukua nikaambia kazi yenu ni moja tu, kusifu, kuomba na kuabudu pamoja na mimi. Kwa mimi hawa asubuhi saa 11 huamka, tunaingia kwenye ibada mpaka saa 12 na wao. Baada ya hapo saa 1 wananisindikiza mpaka ofisini, wanafika wanafanya ibada ofisini. Baadaye wananiacha mpaka muda wa kazi ukiisha, wanakuja, tunakuja nao hapa. Kama nina ratiba ya kwenda kuhubiri mtaani, rais, nina gari langu hili hapo, Fuso tani 7, nimeweka vyombo, tunaingia mtaani kuhubiri. Rais wa nchi. Mzee alikuwa ameshika tama namna hii. Akasema nimeongea na kaka Wile hapa, kwa nini yeye ni kaka yangu? Baba, wewe ni baba yangu, umenizaa kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu sauti ya Bwana iliniambia. Ilikuwa mwaka jana ulipokuja hapa, mimi nilikuwa porini. Siku hiyo ndo nimepanga kwenda kuvamia Bujumbura na kuchukua chakula. Lakini wakati nafungulia redio moja, si redio, si Kwizera, kama kitu kama hicho, nikasikia wanatangaza mkutano, mkutano, Askofu Moses Kulola kutoka Tanzania anakuja. Anakuja kuhubiri, leteni wagonjwa, watu hivi na hivi. Sasa redio nikajiuliza kwa nini redio wanatangaza hiki na nimeambiwa mimi nimtafute Moses Kulola. Ni sauti inanisumbua, yuko kwenye handaki.
Alisikia sauti inamwambia mtafute Moses Kulola kutoka Tanzania. Aliuliza mimi nitatokaje kwenda Tanzania? Sasa mbona tena wanatangaza ujio wa Moses Kulola? Pale nje wapiganaji wamejipanga na magari yao ya kuvamia, wakavamie mitaa kuchukua chakula, pesa na kila kitu. Akaambia rudisheni silaha, rudini kwenye mahandaki. Akaambia dereva wake twende. Akadrive yeye mwenyewe gari, kwa sababu anasema ilikuwa akionekana Nkurunziza kwenye mtaa fulani, watu wanakimbia, wanajua jeshi linaingia kuvamia. Sasa wameenda moja kwa moja mpaka kwenye nini, radio station. Alipoteremka watu wote wakakimbia kwanza kujificha. Akasema msijifiche, mimi mtu wa amani. Mlikuwa mnatangaza kipindi fulani cha Moses Kulola hapa. Nani alikuwa anatangaza? Wakajua oho, huyo amekwisha huyo. Basi wakasema Askofu Sofoni nitieni, akaja. Sofoni na yeye alikuwepo pale. Yuko hapa? Akasema niko hapa Mheshimiwa Rais. Wewe ndio uliyesababisha mimi nikamjua baba huyu. Asema ni kweli. Asema naomba ile kanda mliokuwa mnapiga. Sasa mimi nilikuwa na rekodi audio, cassettes, VHS. Sasa tulipokuwa Kigoma mwaka 2001 tulikuwa tunasambaza kanda za mahubiri. Kumbe watu pale wamenunua, zimeenda mpaka Burundi. Sasa wale wenye redio wakawa wanarusha audio. Unaona? Sasa asema naomba yale mahubiri. Akasema hii hapa mheshimiwa. Huyu anakuja lini? Wanasema anafika kesho kutwa. Basi haya, asante. Akaondoka. Watu wakatoka mle chini, majasho na wavuja kwamba wanajua leo wamepona kufa. Akarudi kule, akaenda akaweka ile kaseti kwenye redio yake. Akaanza kusikiza ile mahubiri. Anasema kwa nini umwage damu ya watu? Kwa nini unatawala kwa mabavu? Kwa nini unaongoza kwa mabavu? Sasa akasikia na sauti ya ziada anambia Nkurunziza, hivi unadhani mimi Mungu siwezi kukupa uongozi bila kumwaga damu za ndugu zako? Hasa akajiuliza mbona hii sauti tofauti na hiyo, akaizima ile redio. Sauti ikajirudia. Ukiacha kumwaga damu ya ndugu zako, mimi Mungu nitakupa nafasi ya urais. Wakati huo baba huko amepewa neno la unabii kwamba kawaambie Warundi wote kwamba rais ajaye atakuwa ameokoka. Unaona? Hii 2000 na ngapi? 2003. Na akautoa ule unabii kwenye uwanja wa mpira wa miguu pale Bujumbura. Sasa Nkurunziza alipokuja kuingia madarakani, akamtaka mzee lazima aende, kwamba huyo ndio baba yangu. Na ndio akamwambia baba, mimi nimeokoka kutokana na kando uliohubiri nikiwa kwenye handaki. Na nilisema siwezi kwenda Umoja wa Mataifa kutambulisha serikali ya Burundi bila wewe kuniwekea mkono. Ningekuja hata Mwanza. Kuanzia leo mpaka mwisho wa uongozi wangu utapewa huduma zote na utalindwa kwa gharama ya ofisi yangu kila ujapo hapa. Na nikija Tanzania lazima nikuone. Huyo ndio Mungu. Sasa tuliporudi, baba mguu ulikuwa unamuuma mno. Tukasema tumpeleke Muhimbili akapimwe.
Kwanza hajatuhadisia, ungetuhadisia kuhusu mguu ilikuwaje mpaka mzee akapata.
Ndio hii sasa naelekea huko. Kwamba akapimwe mguu, kwa nini unamsumbua hivyo? Na kesho yake alikuwa na safari ya kwenda Mbeya kwenye mkutano. Tulipofika Muhimbili, walipopima akasema hapana, huwezi kuondoka, lazima ulazwe. Akasema siwezi kulazwa, watu wananihubiri, wapo watu wanahitaji neno la Mungu Mbeya, lazima nikahubiri, kama kuja kulazwa nitalazwa nikirudi. Basi tukabaki pale, ikabidi mimi nisiende Mbeya, nikatuma tu vijana kwa ajili ya video, mimi nikabaki ili nishughulikie maandalizi kwamba akifika kutoka Mbeya afanye nini, aje moja kwa moja pale. Umeuliza swali zuri sana kwamba mguu alifanyaje. Vita ya Injili. Kanisa la EAGT lilitokana na TAG. Baba aliingia mgogoro mwaka 82. Mwaka 82 wakamzuia mzee asihubiri kwa sababu ilitokea mgogoro akiwa makamu wa askofu. Mgogoro ule ulipelekea mzee kufungiwa kuhubiri, na ndipo mgogoro wa kuligawa TAG na kuja kuzaa EAGT. Mgogoro ule ulimlenga mzee kwa sababu wachungaji wengi walihama. Watu wote sasa wakamsapoti mzee mpaka serikali ikaingilia kati hili swala, kwa sababu ilikuwa ni vita vita vita. Mzee alikamatwa, Akafungwa. Sasa kukawa na njama za mzee kuuawa kule gerezani, gereza la Butimba. Baba alipigwa sana, alipigwa, alikanyagwa teke hapa kiunoni mpaka nyonga.
Zile vurugu alimkamata mzee akamweka gerezani.
Na wakamfikisha mahakamani, wakamnyima dhamana na kila kitu. Cha ajabu, mwendesha mashtaka aliyekataa kutoa dhamana kwanza alipata demotion, akahamishwa Mwanza, haikuchukua muda akapoteza uhai kabisa kabisa. Na huyo mwendesha mashtaka huyo mwanae alikuwa ni rafiki yangu, alikuja akanifuata akaniambia, wewe baba yako mchawi, amesababisha baba yangu mimi afe. Kwa sababu baba yangu kabla ya kufa alikuwa anazungumza kabisa kwamba ni kwa sababu ya Moses Kulola nilikataa kumpa dhamana. Akamwambia sisi hatujui chochote, Mungu anatenda kwa niaba, kwa sababu mwana alishamwambia adui yako atakuwa adui yangu, kisasi niachie mimi Mungu. Kwa hatukuwa na haja sisi ya kusema kwamba kisasi kiende wapi. Mungu mwenyewe alishajitwalia lile jambo kwamba kwa sababu ni jambo langu, basi adui yako ni adui yangu. Ule mguu ulimsumbua sana, hata alipokuja kutoka gerezani na kanisa kupewa usajili, yani ule mguu alikuwa anahubiri kwa shida. Ikifika mahala shetani anataka kutumia nafasi ile, lakini anamwambia Bwana, acha mguu uendelee kuumia, lakini ngoja nihubiri, maumivu yaje baadaye kama hutaki kuniponya. Sitasitisha safari hata moja. Ratiba yangu ya mwaka mzima nitakwenda na nitahubiri kila mahala, iwe kwa mguu, nisimame masaa mangapi, nitahubiri. Kwa hiyo sitakuwa tayari kukatisha kwa sababu ya maumivu haya. Maadamu umearuhusu wewe, basi achukue. Sasa hicho ndo hasa kilichopelekea ule mguu kumuuma kiasi hicho. Sasa kumbe zile safari za kipindi kile za kutembea kwa mguu kutoka Mwanza mpaka Singida, aliwahi kutembea kutoka Njombe mpaka Ruvuma, akatembea kutoka Ruvuma mpaka Masasi Mtwara kwa mguu. Usiku analala kwenye miti, anaamka unakuta wanyama, wakati mwingine anapotembea wanyama wale wale, wanyama wale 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 ambao tunaogopa, simba, chui, fisi, wanampitisha kwenye mapori mazito. Ili mtu anaweza kaona kwamba ni jambo la ajabu.
Yaani wanampitishaje?
Wanamsindikiza kwa sababu kuna wakati anatembea usiku anaona kwamba siwezi kulala hapa hapa stahili, anatembea anakuja kuona kuna wanyama wakali, na yeye Bwana ameniambia nenda, niko na wewe. Anakuja kuangalia kuna simba, wakati mwingine anafika simba yapotea, labda kuna chui mbele, wanatembea naye anapita, na akija kujiuliza lile pori nimepitaje, wakati anasema lile pori halipitiki. Sina silaha mkononi mwangu, nina Biblia tu, nina kijimfuko changu kina vitu, kina suruali, shati na kiatu na mswaki, sina vingine. Lakini nimepitaje wakati watu wapiti? Wale wanyama wamenipitisha. Hawakuwa wanyama wa kawaida, ni Mungu. Kwa hiyo alikuwa anakwenda kwa sababu alikuwa na Mungu. Sasa akasema kumbe kule kutembea kote kule na kwenyewe kulikuwa kuna saga ile nyonga. Sasa ilipokuja kutokea na yale madhara sasa, ile nyonga ilipopigwa ikabana. Yaani ilikuwa ni maumivu makali mno. Basi mimi nikabaki Muhimbili kuandaa mazingira kwamba atakaporudi, na kweli akaenda kamaliza, aliporudi mzee ikawa ni kwamba analazwa. Lakini baadaye akatuambia hapa hakuna wataalamu wa nyonga, inabidi apelekwe nje. Akatokea mtu mmoja, sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa somebody Mr. Nduma. Sasa huyu Mr. Mbuma akajitolea kwamba zile gharama ambazo angepelekwa Ujerumani kwenda kufanyiwa hip replacement, kubadilisha nyonga, basi atazibeba yeye. Na wakati ule ndipo marehemu Rais Mkapa naye alikuwa amefanyiwa operation ya nyonga. Unaona? Kwa hiyo yule mtaalamu akawa anakuja hapa CCBRT. Basi akasema gharama zile baada ya kwenda kule itabidi tumpeleke pale CCBRT. Kwa hiyo ikabidi tumtoe Muhimbili tukampeleka CCBRT kwa ajili ya kufanyiwa vipimo sasa vya moyo nini. Wakapima kila kitu, akasema mbona wakati mwingine tuna huyu mtu mzima lakini tunaona mbona maini safi, figo safi, yani kama vile mtoto mdogo. Mzee Kulola kweli kweli unamtumikia Mungu. Basi akapima akatupa kama siku 3, 4, 5 kusudi za maandalizi.
Baadaye tukamrejesha mzee pale. Sasa operation wakasema itafanyika kwa masaa 9. Tulimwomba Mungu sana sana sana, watu wengi walimwomba Mungu. Operation ilifanyika chini ya masaa 5. Na operation hii ilikuwa ni ya mafanikio makubwa mno. Tukawa amelazwa siku hiyo, nilikaa naye hospitali kwa siku 28. Akalazwa siku hiyo. Siku ya pili akaja mtaalamu akaniambia asubuhi saa 11 alfajiri ile baridi lazima umtoe kitandani uanze kumtembeza kusudi ile operation iwe inafanya kazi vizuri. Alipo siku ya tatu au ya nne baba hali ikawa mbaya sana. Ndipo inapokuja sasa kukutana na Bwana uso kwa uso mara ya pili. Akaniambia, hebu mwambie daktari maumivu ni makali mno. Nikampigia simu huyo kaka Mbuna, nikamwambia brother, tafadhali hebu mwambie daktari wa mzee hapa aje muangalie mzee, hali ni ngumu sana mzee. Wakati ilikuwa kama saa ngapi? Ilikuwa kama saa 5. Ila yule daktari akamwagiza daktari mwingine kwamba nenda kamchome mgonjwa wangu sindano ya usingizi ya kuondoa maumivu. Wakaja akamchoma sindano, akasema kufikia kwenye saa 8:30 saa 9 takuwa fahamu zimerudi, kila kitu mwacheni tu. Basi mimi nikaa nimekaa chini ya kitanda nikapata na nafasi ya kusinzia. Nje kuna sehemu tulikuwa tumepewa watu walikuwa naomba mchana kutwa usiku kucha, na mama akawa amekaa kule. Ilipofika saa 9 wakawa wamekuja watu, walikuja watu wa dini mbalimbali, mpaka wenzetu wa dini ya pili walikuja pale kwa ajili ya kuja kumuona mzee Kulola. Sasa saa 9 baba nikasikia na koroma. Ile koroma sio ya kukoroma ya mtu usingizini, kama vile anahangaika na kitu fulani. Nikaenda kumsikilizia mzee, haitoki hapa. Naona kama kitu kinatoka mbavuni kinahangaika. Nikasikiliza kupumua, hapumui. Nikasikiliza kwenye moyo, moyo haudundi. Kumwangalia macho hivi, nikifanya hivi macho yanabaki hivyo hivyo. Macho yameshabadilika kabisa kabisa. Yaani mwili mzima umeshakuwa kama udongo. Nikasema hivi nimepitiwaje usingizi? Nikafikiria. Nikaona nimuite mama. Mama, mama njoo. Sasa kuita kwangu na kunyanyuka kwa mama kule kukafanya watu wakajua kuna jambo. Basi mama akaja mbio. Kufika mle ndani kumwangalia mzee na mdomo ameachama. Mama akapiga kelele, mama, Mungu, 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 mbona umefanya hivi, umemchukua baba? Sasa zile kelele zikafanya sasa watu kule washtuke kule nje. Kajua mzee Kulola tayari. Wakakimbia kuja, kakuta sasa. Mimi nikazuia watu wasiingie, watu wengi. Kulikuwa na msaidizi wa mzee pale anaitwa Gwa Mwanza. Nikamwambia usiingie, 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 usingize watu. Kurudisha mdomo na nini macho, kile tukifanya hivi analala tu. Ukiinua hivi yako vile vile mama analia tu. Nikampigia tena yule nani Mr. Mbuna. Huku hali ya mzee ni mbaya sana, mwambie daktari aje. Akaambia na mimi niko njiani nakuja. Akampigia simu ya daktari. Ilikuwa siku ya Jumapili. Daktari kufika kumwangalia mzee, katikisa kichwa. Akapiga simu kwenye chumba cha kutunzia damu. Akamuuliza yule bwana, tunazo damu? Asema kwa nini hujamwekea mgonjwa mpaka anapoteza maisha? Yaani mtumishi, nasikia neno, yaani nikasikia mwili wote umeishia nguvu, nikateremka moja kwa moja kwenye ukuta di mpaka chini. Na maana baba tayari hapa ameondoka. Akasema leta damu haraka sana. Yaani kila aliyekuwa mle ndani, mama anamwagia maji, mama kisha poteza fahamu kabisa. Ndio kuja kuhangaika kuanza kuweka damu sasa. Wakaweka chupa, akaunganisha chupa ya kwanza. Yaani chupa ilikuwa na baada ya kudondoka hivi, chupa ilikuwa inatirika tu damu mpaka ikaisha. Vipi? Akashtuka daktari. Wakaweka chupa ya pili. Ikaenda ikaisha. Na tazama jicho nimetoa sikapui wala nini. Pale zimebaki chupa mbili. Akaweka chupa ya tatu. Chupa ya tatu imeenda inataka karibia kuisha, ikasimama tapu.
Ikaanza kudondoka ndi ndi, yule daktari akasema, "Hey, he is still alive." Yaani nilivyosimama, nguvu niliyopata kama matangazo ya biashara, nikaanza kurukaruka mle ndani, baba yuko hai, baba yuko hai. Watu nje waliokuwa wanalia. Sasa ingekuwa ni kipindi hiki cha mitandao mingi, tayari wangesema Moses Kulola ameshakufa. Kumbe sisi wakati wote tunahangaika. Baba alitwaliwa, wakati mimi namsikiliza kwamba mbona nasikia anakoroma, anasema sasa hiyo ni siku ya nne baada ya kuja kuwa amerudi kwenye uhai wa kawaida. Maana ilienda hivyo mpaka saa 6 za usiku, chupa ya mwisho sasa, ndipo tukaona anapiga chafya. Kupiga chafya akafungua macho, akaanza kuuliza kwa Kisukuma, nali hena, niko wapi hapa? Pia baba, tuko hospitali. Anasema hamna, mimi nilikuwa mbali sana. Baadaye daktari akamwambia mwacheni, akalala tena mzee. Kumbe sasa alipokuja kunisimulia, maanake si, tunaenda ntarukaruka mengine, lakini yale mambo muhimu. Siku 3 baada, nani, kesho yake daktari akatuambia kwamba atakapokuwa anaongea maneno atakuwa anaongea maneno kama vile mtu amerukwa akili, kwa sababu damu inapozunguka mwilini hasa kwenye ufahamu huwa inaenda na oxygen. Sasa ilikuwa imeshakata, kwa hiyo oxygen kwenye ubongo ilikuwa hakuna. Mara nyingine huwa inakuja kwamba mtu wakati mwingine anaweza kuwa mwehu, unaona. Sasa anapozungumza maneno, nyinyi huwa mnacheka naye pamoja. Baadaye fahamu zitaanza kurudi taratibu, ndani ya masaa 72 fahamu zitakuwa zimerudi. Na kweli siku ya tatu nimekaa naye mle ndani, akaniuliza vipi hali? Nikamwambia salama mzuri, unajisikiaje? Niko vizuri. Sema uko vizuri? Niko vizuri. Akaniambia nenda nyumbani kwako lile daftari. Nina daftari nimelificha, nimeandika mambo yote hatua kwa hatua, na hata aliyoagiza baada ya kuondoka, ili limetimia, naenda naweka tiki. Najua mimi tu, labda mimi nikikaribia kufa na mimi nitasema nendeni mkaangalie hazina fulani mahala fulani. Unaona, nenda kalete ile daftari, nataka nikwambie mambo. Nikaona siwezi kuondoka, nikamtuma kijana pale, nenda nyumbani. Wakati huo nilikuwa bado nakaa Temeke. Nenda nyumbani kachukue nani, daftari langu liko mezani, daftari liko hivi na hivi hivi. Unaona, daftari hilo ulileta hapa. Sasa kaja akachukua daftari akalileta, akaniambia sasa nisikilize, nyinyi niliwaona jinsi mlivyokuwa mnahangaika hapa. Walikuja watu wawili, watu hawa walikuwa ni malaika, walisema wametumwa na Bwana kuja kunitwaa. Nikamwambia mbona sio makubaliano yangu mimi na Mungu? Maanake Mungu tulikubaliana kwamba atanijulisha na mimi nitamuomba. Kwa nini mnakuja kunichukua ghafla? Asema tumetumwa, twende. Asema tuliondoka huku tunabishana, lakini namuona mama analia, naona watu mlivyohangaika, tunakwenda tu. Tumekwenda mpaka nimefika juu, lakini kia nikinama nawaona. Tumefika mahala wale wawili sikuwaona tena. Ndipo nilipokutana na Kristo. Akaniambia, Moses, nimekuja kuchukua. Najua utauliza kwamba ni kinyume na agano letu, ni kweli, lakini nimekuja kuchukua. Lakini angalia mkeo analia, angalia na wale watu wananiomba, lakini twende kwanza huku. Akampeleka kwenye meza kubwa, yani kuna sehemu kama meza kubwa sana, alafu kwenye ile meza kuna madoa ya kijani na yaliyonyauka. Sasa kuna sehemu kuna kijani kijani nyingi nyingi madoa doa, alafu kuna sehemu kuna baka kubwa sana la kijani kubwa sana hilo baka. Sasa akamuuliza hiki ni nini? Akaambia hili ni shamba langu na nimewaita nyinyi huko, nimewaita watumishi wa Mungu ili walilime shamba hili kisha mimi nivune. Lakini nilipowabariki wakaiacha njia yangu.
Na mimi nikawaacha. Kwa hiyo wanaenda kwa mazoea. Kwa hiyo kale kadogo kadoa kadogo ni baraka ambayo inamzunguka yeye, imeishia pale pale, hana maendeleo. Na zaidi ya hapo nimemwacha kama alivyo, nimeliheshimisha neno langu. Mabaka yanatofautiana. Akasema na hili baka kubwa ile, akasema hili baka ni la kwako, umenitumikia kwa uaminifu, lakini lengo langu ni shamba hili lote lilimwe, na kwa sababu mkeo analia na watu wako analia, na kurudisha duniani, na nitakuponya haraka kuliko madaktari wanavyoelekeza, ili ukaunganishe shamba hili na shamba lako, ndipo utakapokutwaa. Sasa nakurudisha duniani, ndipo kule kupiga chafya. Sisi huku tumesha hangaika, kumbe kule kaonyeshwa mambo mengi sana mazito, na aliletewa mpaka sura za watumishi wa Mungu, na wengine alinitajia, hiyo sasa ni siri yangu, ambao wameenda nje ya misingi ya utumishi na Bwana akawaacha hapo hapo walipo. Kwa hiyo wanahubiri kwa mazoea. Ile baraka ambayo ungeendelea nayo ameishia pale pale, na Bwana ameinyofoa, wamebaki hivyo hivyo. Sasa akasema siku nikitoka hospitali siendi nyumbani kwa mtu, nataka kupitiza kanisani nikatoe shukrani. Na ule mfupa ulikatwa kwa sababu ile nyonga ilikatiwa hapa, sio kuna kirungu kilikatwa kikawekwa kwenye mfuko, alafu akaingiza mfupa wa plastiki ukaingia katikati ya ile shimo la ule mfupa mwingine, wakalinganisha, ingawaje pamoja nao ilikuwa kuna ufupi kidogo. Kwa hiyo wakarejesha, maanake operation haifanywa kuanzia kwenye goti mpaka juu kiunoni. Kwa hiyo ni operation kwa sababu mfupa waliutoa kwenye nyama zake, kama unavyotoa mfupa kwenye nyama ya paja la kuku unatoa hivi. Kwa hiyo wakautoa mfupa wote wakakata pale kichwa, alafu baadaye wakapaka madawa fulani ambao wanasema ni gundi ya nyama, kusudi nyama tena ikashika kwenye mfupa na ile mishipa ifanye kazi zake kama kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni operation kubwa sana. Siku tulipomaliza kutoka tukaondoka kwenda kanisani, tulimpelekea nguo za kuvaa pale pale, tukaondoka kwenda kanisani Temeke. Mzee kwa mara ya kwanza mimi nilimuona akitembelea vile vyuma na watu walilia sana kanisani. Akaomba kwamba nileteni ule mfupa ambao mnaenda kuuzika kesho. Alizungumza maneno tu machache, akasema Mungu, injili ulionipa ni ya machozi na uchungu. Leo nazika sehemu ya mwili wangu wakati ningali hai, sababu ya injili ya machozi ulionipa. Akashindwa kuendelea kuhubiri. Akiwa amekaa alilia sana, lakini akasema umesema utaniponya, na naambia andaeni mkutano hapa hapa mwezi ujao. Kweli ilikuwa ni mwezi wa 10. Wakati daktari alimwambia inabidi akae miaka hii bila kuhubiri, kama alivyompa nani Mkapa miezi 18. Akamwambia wewe sio Mungu. Kama Mungu alivyonirudisha wakati huu unahangaika, Mungu huyo akasema anakwenda kuniponya mimi, nitahubiri mwezi Novemba mwishoni. Hiyo daktari alikuwa anaitwa Dr. Ikla akasema haiwezekani, nitakuja, akasema nitakuita. Kakaa wiki moja, mzee akaenda Mwanza. Novemba mwishoni mkutano Temeke. Sasa sisi tukakubaliana tu kwamba mzee tutakuwa tunambana asihubiri zaidi ya dakika 40. Atakuwa anaongeza kidogo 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 mpaka atafika ule muda anaotaka. Kaanza siku ya kwanza ilipofika, mimi nikamtumia hii nani Dr. Ikla email kwamba mzee anaanza mkutano kesho Tanzania. Unasema kweli? Akwambia kweli. Kweli akafunga safari kutoka Ujerumani kuja. Akafika akafikia pale CCBRT. Akaja mpaka Temeke kuja kumshuhudia mzee Kulola anahubiri. Tena siku alihubiri 2 hours. Akasema haijawahi kutokea katika maisha yangu, mimi nilifanya hip replacement kwa zaidi ya miaka 20. Hata mtu mmoja, mtu wa chini sana amekaa miezi 18. Haiwezekani wewe hata miezi miwili haijaisha. Na operation yako ilikuwa ni kubwa sana. Akamwambia ni Mungu. Sema nimekaa hapa na kuangalia masaa mawili unahubiri, anasema ni Mungu. Na kesho nitakuja, anasema njoo na kesho. Na kesho na siku ya tatu akasema basi kweli wewe una Mungu. Kwa hiyo mzee hakusimama tena kuhubiri pale.
Hiyo ikawa ni mara ya pili amemwona nani? Kristo. Mara ya tatu ikawa hapa nyumbani.